Tuko katika kuieleza baadhi ya mambo ambayo ni muhimu tuyajue, na kwa kuyadharau kutoyajua yametupeleka katika hasara nyingi na bado twaangamia. Mambo ya maisha, si kwamba Uislamu umenyamaza wala Mtume sallallahu alayhi wasallam haelewi. Mtume ameeleza, Mtume amebashir, Mtume amehofisha watu Na yataka tukae tujue utaratibu wa sera ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nabii Muhammad kabla ya kuwa kufundishwa utume alifundishwa biashara katika umri wa miaka 11 au katika umri wa juu ya hapo, ameanza kwenda na misafara ya biashara na watu wazima wale waliokuwa wataalam katika mambo ya biashara. Ameiangalia biashara, amefika pahali ametoa bishara, alaikum bitijara, Waislamu simameni mufanye kazi hasa ya biashara, kwa sababu kazi ya biashara ikitofanywa chini ya iman itaharibika. Yule ataghushi, yule ataongeza, yule atatia kitu kibaya, yule atatia. Imekuwa hatuna raha sote, vitu kupanda tu bila ya sababu za kutosha. Alaikum bitijara, Waislamu simameni. Attajiru saduq, attajiru saduq almuslim, attajiru alamin as-saduq almuslim, atafufuliwa Muislamu mwenye kufanya biashara aliyemwaminifu, ambaye hataghushi watu, hatadhulumu watu, Almu'min ambaye ni Muislamu, siku ya Kiyama atafufuliwa pamoja na mitume na mashahidi. Ndio level yake, ihsani aliowafanyia watu, kuwauzia vizuri, kusema nao vizuri, kuwapamba watu katika ihsani mbalimbali. Kwa hivi kuna mambo yafanyika fanyika, sisi tunaona kisasa ndio kihivi ndio kihivi, lakini mpaka Waislamu wameambukizwa mambo yale, imekuwa hatuendi vizuri. Imekuwa katika hii dunia kama isemwavyo, the rich also cry. Hata yule mwenye utajiri mkubwa pia naye ana shida. Tenda vizuri. Sasa katika mpango wa maisha Mwenyezi Mungu atuambia hivi, hii twakamilisha ile hadithi yetu tuliyoisoma katika wiki mbili zilizopita. Kaifa antum idha waqa'at fikum khamsun, mutakuwaje nyinyi Waislamu wakati mambo matano yatatokea katika dunia. Nimefasiri hadithi mara mbili. Kwa ufupi Mtume asema wa'udhu billahi an takuna fikum au tudrikuhun, na muomba Mwenyezi Mungu nyinyi Waislamu usipambane na hizi siku, musipambane na balaa hii. Nini? Ma dhaharatil fahishatu fi qaumin qat yu'malu biha fihim alaniyatan illa dhahara fihim at-ta'un, hakutaenea maasia hapa na hapa, huyu riba, huyu mlevi, huyu fasik, huyu hivi, ikawa mpaka maasi yakawa ni fashion, yakitokea tokea vile msikiti wa Konda ikiwa Christmas imeingia, nini mko wapi? Kama pumzika kidogo, unajua hizi holidays, wewe pia waziita holidays, iko hakuna. Twenda vizuri. Now yakidhihiri makosa, madhambi machafu yanafanywa waziwazi na Waislamu wako, lakini hawasemi chochote, kutatokeza Mwenyezi Mungu ataleta magonjwa na maradhi ambayo hayakuwa kwa watu wenu wa nyuma. Nimeieleza kwa urefu mambo hayo, tunasikia ma AIDS, ma yatwaje hii juzi, ma corona, ma nini, bado yaja Yatakuja maradhi ambayo ukimfufua babu yako leo, babu kuna mgonjwa tu tukamwangalia hospitali, ana nini? Ana corona. Corona nini? Ni bomu wamepigwa nini? Corona, maradhi ya kisasa. Wala hivyo ni khati. Hivi mambo yanatokea, msione kwamba ati yanatokea tu, kuna sababu zimejaa. Wama manaa qaumun az-zakata, watu wakiacha kutoa zaka wakaifanya ibada hii ni ibada ya matajiri. Zaka ni ibada katika kila mara nyingi katika aya za Qur'ani ikija iqami sala wa itai zaka, lakini imefanywa kwa hali ilivyo, imefanywa sasa ni ibada ya watu fulani. Hata hao matajiri si wote, ni yule ambaye amekata shauri, lakini si wote pia. Kwa hivi nini kitatokea? Rasulullah asema watu naona vyuoni wamezungumza, wamepanga zaka si ibada ya matajiri peke yake. Mpigaji rangi anatoa zaka, muuzaji maembe anatoa zaka, yule ambaye anafanya biashara iite ndogo ndogo, kila mmoja ala almusi qadaruhu ala almuqtiri qadaruhu, kila mmoja kwa kiasi chake. Tena vizuri, ikiwa wewe hupati kukusanya kwa mwaka faida yako ile kidogo kidogo kwa biashara ya leo, kwa biashara ya kesho, ukifika mwisho wa mwaka utapanga namna ambavyo walazimika kutoa zaka. Si ibada wanavyofikiri watu wengi kwamba ni ibada ya matajiri peke yao. Ikiwa dunia watu hawatoi zaka, kuswali tu na kuadhini na kuhifadhi Qurani, basi zaka haitolewi, nini kitatokea? Mtume asema illa muni'ul qatra min as-samai, Mwenyezi Mungu atafunga mvua. Mungu atafunga mvua. Walaula albahaimu lam yumtiru, lao kwa sababu ya wanyama haingenyesha mvua. Sasa tunkaa jua kali namna hii, dhiki, ukisikiza hapa, ukisikiza ukame ulioko pande hizi, ukame upande ule, ukame upande ule. Dua tunaomba alfajiri na usiku, lakini hazisaidii kwa sababu kitu kinachofanya kije baraka ya kuwa dunia imeneemeka na mvua na hata ikanyesha. Nimesema nawaambia tena, ni sote twahusika, na hata ikanyesha, ikianza tu mvua leo Alhamisi ikanyesha mpaka Jumatatu, tayari tutakuwa tuna maafa. Hawa wamekwenda na maji, hawa boti yao ilipenduka, hawa nyumba zao ziko ndani ya maji, mvua imeingia imechukua kila kitu, wanyama wamechukuliwa na mvua. Ile neema aliyotupa Mwenyezi Mungu yote itakuwa ile mvua si neema kwetu, bali itakuwa ni maafa. Kwa hivi hivyo mpaka akasema Mtume, wama bakhasa qaumun almikyala walmizan, watakapokaa watu wakaona faida katika biashara nkupunguza kidogo, watu wakaadjust zile mezani zikawa zapima kilo moja kasoro kidogo, ndio kwa sababu wajua vitu viko ghali, tuweze kupata faida, tuweze kulipa kodi ya nyumba hii na hivi na hivi. Fanya. Lakini Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, watakapofanya watu hivyo, illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna, watapambana na umaskini na shiddati almauna, dhiki ya maisha, kila kitu juu, kila kitu juu. Na kitu hichi juu chatangazwa na mimi na wewe na Mchina na nani na nani, lakini pandisha watu wapate adhabu ya walioyafanya. Mpaka mwisho hadithi. Ni maneno niliweza kuyasema. Twende mbele. Hadithi ya pili, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hii ni hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad na Imamu Tirmidhi. Yataka watu waituzie makini, ni moja katika hofu za dunia ambazo zatupata. Idha tukhidha alfai'u duwala, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani atuambia ma afa Allahu ala rasulihi, yale mali ambayo Mwenyezi Mungu ameyatia mkononi mwa nabii wake, min ahli alqura, ikiwa itakuwa ni jizia, ikiwa itakuwa ni whatever, ni zaka, ikiwa itakuwa ni sadaka ambayo yatoka kwa watu walioko miji mbalimbali. Falillahi walirrasul, mali haya ni ya Mwenyezi Mungu na ni ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atagawanya Mwenyezi Mungu, atatoa amri yake Mwenyezi Mungu namna ya kugawanya, nani afaa kupewa, nani afaa kuongezwa, nani afaa kupunguziwa, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye atakayefanya kazi hiyo. Watakapokuja viongozi wafuate hivi kama mtavyoona kwenye aya hii. Walidhil qurba, sadakati zile, zaka zile na faida zile, walidhil qurba, na wapewe wale jamaa zenu ambao wameharibikiwa na maisha. Tuna watu si mmoja si wawili wameharibikiwa na maisha kwa sababu A, B, C, D. Hawa si watu wakwambia hapana. Watu wachukua magari wanaweka tinted window kwa sababu wasionekane, si kwa sababu askari asimuone, kwa sababu maskini asimuone. Watu wanajenga majumba kwa sababu watu wasimpandie kule juu. He's tired. Tawapa watu mpaka siku gani? Lakini unasahau mpango wa Mwenyezi Mungu wa anfiqu mimma razaqakumullah, kile alichowapa Mungu usitoe chako, kile Mungu alichokupa peana kwa mpango, si mambo ya kurusha na hivyo, kwa mpango. Huyu anastahiki, huyu anastahiki, huyu anastahiki. Watu waangalie nyuma. Sasa walidhil qurba, waangalieni jamaa zenu ambao wameharibikiwa. Waliyatama, waangalie mayatima ambao wazee wao wameharibikiwa, mambo yamekuwa magumu kwao. Walmasakin, waambieni, waangalieni wale watu ambao wamekosa namna. Wabni sabil, wale ambao refugees wamekuja kwa sababu ya vita vya sehemu zao, kwa sababu ya ukame wa sehemu zao, kwa sababu ya dhiki mbalimbali, wamekuja kwa jamaa kuja kuangalia watapata misaada gani. Yote haya yamefanyika hapa, ndiyo penye policy. Kai la yakuna dulatan baina al-aghniyai minkum, musifanye katika dunia pesa utajiri kuzunguka kwa matajiri tu. Kampuni ya mkubwa huyu kwa kampuni ya mkubwa yule, kampuni ya mkubwa yule, ndiyo tu pesa zazunguka baina yao. Wao ndio wanaweza kununua share kutoka hapo, kutoka kwa yule, kutoka yule kwenda kwa yule. Hakutakiwi dunia kuwa hivyo, lazima muangaliane. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Aha. Mwisho wa aya au katikati tuambiwe waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tumewaumba pamoja, nyote ni sawa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amewaumba makabila mbalimbali, watu tofauti tofauti, wale ni maskini, wale ni matajiri, wale wana uwezo mkubwa, wale wako afadhali kidogo, wale wako chini kabisa. Litaarafu, mupate kusaidiana. Min al-urf, tumeiumba hivyo kwa sababu msaidiane. Tungeumba tu kila mmoja awe multimillionaire, mungepata shida kubwa. Nani angekushonea nguo ya kuvaa? Nani atakushonea kiatu? Kila mmoja na milioni zake, zisiwe nyingi, 60 tu. Nitashona kiatu mimi cha mtu? Ndugu zangu, nitashona mimi kanzu ya mtu? Mimi nitakuwa daktari? Tutakuwa ni ufalme kama wa simba. Kweli anaitwa ni simba, lakini hata underwear ya kuvaa hana, kwa sababu na simba mwingine yuko, na simba mwingine yuko, na simba mwingine yuko. Kwa hivyo imekuja hii litaarafu, watu wapate kujuliana, kusaidiana. Ukabila, Ujamaa haukatazwi, lakini muje katika kuangalia nani katika nyinyi ni wama atakum rasulu faqudhuhu, na hii sera alokuja nayo Mtume ishikeni hii. Wama nahakum anhu fantahu, akiwazuia Mtume jambo wachaneni nalo leo leo. Falyahdhari alladhina yukhalifuna an amri, wachunge sana watu wanaokwenda kinyume na amri ya Mtume, an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Kila mtu ni mgonjwa, kila mtu ni mgonjwa. Huyo madaktari wane, huyo madaktari watatu. Mtu ajifakhiri kwa kuwa hospitali kubwa zote ashalala. Tumbakia hapo sasa hivi. Inna sa'yakum la shatta, Mwenyezi Mungu awaelewa. Lakini fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lilyusra, yule atakayetoa akawapa akasaidia na akaamini hii ni amri ya Mwenyezi Mungu, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamsaidia kuingia katika mambo mepesi. Lakini wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye amefanya uchoyo akazuia, wastaghna, na akajiona he's okay, akiangalia account zake, jamaa malan faaddada, ni kucheck tu account yeah. Mwenyezi Mungu akwambia sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, tunawapa time. Katika aya hii yasema fasanuyasiruhu lilusra, tutamsaidia kuingia katika maafa. Marafiki zako madaktari wakubwa, marafiki zako mawakili wakubwa, una kesi gani? Fasanuyasiruhu lilusra. Uchumi ukifika hapo, jeuri zikifika hapo, Mungu asema mwenyewe nitawasaidia watu kufika katika maafa. Kwa hivi, kwa hadithi ya leo, idha tukhidha alfai'u duwalan, ikiwa watu watapanga wanaofaa kuwa na pesa ni wao, miaka 30, miaka 50, miaka 40, maskini ni fulani bin fulani na tajiri fulani bin fulani, haifutiki hiyo. Kuna nini? Wamdhulumu maskini huyu. Kuna zaka alikuwa apewe na yeye ainuke, kuna sadakati alikuwa apewe ainuke. Ilikuwa mambo kadha wa kadha, lakini programu iliyoko ni ya Kiyahudi ile. Matajiri ni watu fulani tu, wanaofaa kuwa ni watu fulani tu. Mwenyezi Mungu, Mtume asema idha tukhidha alfai'u duwalan, ikiwa utafanywa pesa duwalan ziwe zazunguka baina ya matajiri tu. Maskini watu wa kutezwa tezwa shere, ainua mkono mtu akwambia chakula hana, watu wa shilingi 10 wampa, watu wa shilingi 10 wampa. Hiyo ni hata si bus fare, umemwambia kesho rudi tena. Kwa hivi miaka 50 apewa shilingi 10 akenda akirudi. Mpango nini? Utajiri uwe umeshikana na watu tu fulani. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, wal amanatu maghnaman, ikiwa watu watafanya biashara kutegemea amana za watu, amana zilizoweka za watu ndio za kufanyia ndio utajiri. Yule afanya khiana huku, yule afanya khiana huku, plot ya mtu imekwenda, nyumba ya mtu imekwenda, hivi amana zote watu waliotiwa amana wamebadilisha majina. Likifanyika hilo katika umri wenu, wazakatu maghraman, watu wakaona zaka ni ibada ya udhia, ni gharama kubwa nini bana. Makureshi walimwambia Mtume Muhammad, ikiwa Mungu wako wasema ni tajiri na ana kila kitu na ana uwezo, si awape maskini wake? Yesu amewaleta hawa. Aya katika surati Yasini, nimeisahau tu ile isomwavyo. Kwa hivi ikiwa watuulima lighairi dini, watu watashughulika zaidi kusoma isiyokuwa dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ataa rajulu imra'atahu, watu wakafuata kuwatii wake zao tu. Taka kwenda harusini nenda, taka kwenda kesha nenda, kesho kuta kuna Valentine inaingia.
Wanawake wa Kiislamu watakwenda kupokea maua si kwa waume zao. Nenda. Yule wajua mbosi wetu alikaa nasi vizuri, anasema kwamba atatufanyia party ya Valentine. No, just go. What's the problem? Go. What time you want me to pick you? Wataulizwa watu kesho kutwa. Iko hakuna. Ni February hii. Kwa hivyo ndugu zangu, wa aqa ummahu, mtu akamuasi mamake, wa adna sadiqahu, akawa ana rafiki akamweka karibu. Hadithi ni ndefu, time hatuna. Inshallah tutaendelea katika darasa yetu ijayo. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta.